Abigail alikuwa ni mwanamke anayejiamini. Abigail ni mwanamke ambaye alikuwa anajikubali. Kuwa jasiri na kujikubali haimaanishi hakuna vitu ambavyo vitatokea vya kukuvunja moyo, vya kukukatisha tamaa, lakini kwa sababu ndani ya moyo wako unajua wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini, utaandama kile unachotakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na maono ndani yako ya kule ambako Mungu anakupeleka, bila kujali hali ya mazingira yanatokeaje. Abigaili mcha Bwana na mwenye moyo wa hekima, jivike roho ujasiri, kwa sababu unajua ni wapi unakoenda. Njia ya Mungu sio kitu ambacho ni rahisi. Njia ya Mungu inabidi ujikane na kukubali kufanya mashauri ya Bwana. Usipokuwa mtu jasiri, usipokuwa mtu unayejiamini, usipokuwa mtu unayejikubali, usipokuwa mtu unayejiheshimu, ninakwambia utavunjwa moyo, utakatishwa tamaa, utaacha kumtumikia Mungu kwa sababu fulani anakonaje, fulani kasema hivi, sijui imekuwaje. Wewe haufanyi kama watu wanavyotaka, unafanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kuweza kukitenda. Debora alikuwa ni mwanamke ambaye ni jasiri, Abigaili, na ndio maana hata ilipotokea ile vita, Baraka aliona kwamba nikimfuata Abigaili, kwanza ni mwanamke ambaye ni jasiri, mtu ambaye anajua kwamba amekimbizwa na vitu fulani hawezi kuvileta kwako kama hajui kama fulani anaweza kunisaidia. Baraka akaenda kwa Debora kumweleza yale mashauri, kwa sababu alijua ndani ya Debora kuna uwezo wa kuweza kumsaidia. Debora alikuwa mcha Mungu, alikuwa anamsikiliza Bwana. Ndio maana Baraka alipomfuata alikuwa na uhakika wa kusaidiwa. Alijua Debora ana hekima ya kuweza kuchukua maamuzi yaliyo sahihi kwa wakati sahihi. Abigaili mwenye moyo wa kumcha Bwana hakurupuki. Biblia inasema huyu Baraka alipomwendea Debora, Debora akamwambia subiri kwanza niende mbele za Bwana. Debora aliposikia kutoka kwa Bwana ya kwamba ile vita wanaenda kupigana, ndipo alipoenda kumwambia Baraka, twende tukapambane. Unapokuwa jasiri na mwenye moyo wa kujiamini, unamjua Mungu wako. Hauishi maisha ya kujichanganya. Unajua saa yote, dakika yoyote, hata nikiambiwa kuna mgonjwa nitaenda, kwa sababu ninapoenda mahali pale mimi nimembeba simba wa kabila la Yuda, mimi nimembeba Yesu Kristo. Nikifika mahali pale hakuna ugonjwa, hakuna kushindwa, hakuna chochote kitakachoenda kubakia pale.